Almost 5 mpaka inaenda 6 years. Sijawahi kuwa na changamoto yoyote, labda nimemkosea sana akanifukuza, labda mishahara amegoma kulipa wafanyakazi. Ni alikuwa ni mtu mzuri ambaye ilifikia hatua wafanyakazi wakiwa wanatafuta kazi, ananiambia Eva, una kuangalia wafanyakazi tabia yake. Kama mtu naita mtu Mchina, hii si sawa. Waambia kwa nini naita Mchina? Kama we hajui jina lazima sema brother, sister. Kama hajui English sema kaka. Lakini kama ita Mchina au mlinzi naita Masai, lazima sisi nyosha kidogo tabia ya mtu. Mtu mwingine hajakaa na baba, hajakaa na mama, so lazima tabia tofauti. Nawaambia bosi sawa, shaelewa. Inafikia hatua mimi nampigia simu bosi wangu, bosi, mimi ipo shida. Ananiambia shida gani? We fika ofisi sisi tunakuongea. Sawa bosi. Nafika ananiambia Eva, kwa nini wewe lia sana? Naambia bosi, nyumbani mi shida. Ananiuliza shida gani? Namwambia mama anaumwa sana, nataka naenda kuangalia yeye. Anamwambia mane, lazima saidia mama, shika mane tuma mama, saidia mama, mtu ya kwanza mama. Mimi sitaka kaa ofisini lia, umia, lazima si sawa. Namwambia sawa. Imefikia hatua nilikuwa naanza kazi tu, nikapata pia changamoto. Mama yangu yuko Singida, aliangukiwa na nyumba ambayo alikuwa anakaa. Nikamweleza, nikampigia video call, naambia bosi, mamangu ameangukiwa na nyumba. Akasema sawa, akanipa kiasi cha pesa, nikaenda kumjengea mamangu nyumba nzuri na hajawahi kunidai. Kwa hiyo naumia sana sana sana, niko kwenye wakati mgumu, imefikia hatua hata sielewi nafanyaje. Nikikaa ofisini namuona niko naye, ni kila nikigeuka namuuliza bosi, wewe uko wapi, mbona huonekani? Anakuambia Eva, mimi naenda kulala, wewe shughulikia kila kitu, ipo ruka kiwandani, shida hamna. Namwambia sawa. Inafikia hatua kazini tumefika, kuna changamoto, kila mtu ana matatizo yake. Na kwa dereva hajafika kazini, dereva anaumwa, huyu ana changamoto hii. Nafika anamwambia bosi, dereva leo ipo shida, hamna fika. Ananiambia Eva, we pakia mzigo, peleka mwenyewe. Kwa mimi napakia mzigo, napeleka Salasala, sehemu mbalimbali ambazo bosi wangu ananituma. Kwa napata changamoto sana. Ni mtu alikuwa mzuri sana kwangu, kwa wafanyakazi tulikuwa tunaishi nao vizuri, hakuna mfanyakazi ambaye hajaumia. Ukiangalia huu ndo bosi wetu, si tunamuita mbeba maono, maana yeye ndo kila kitu kwetu. Ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza sana wafanyakazi. Mtu ukiwa una shida, una huzuni, akikuangalia mara moja anakuambia wewe shida ipo. Naambia bosi hamna shida hiyo. Mi najua wewe lazima shida ipo. Kwa hiyo nipo kwenye kipindi kigumu, mimi na wafanyakazi hatuelewi itakuwaje na bosi kama ndo hivyo. Unajua mtu akishakuwa ushamzoea ni bosi, alafu kupata tena mtu mwingine sijui, lakini si tunaongelea ambao tulishamzoea ni bosi wetu ambaye alikuwa hana shida na mtu. Kwa hivyo na asanteni.
Pole sana. Huyu dada ni dada imara. Tunajua taifa letu lina wakina dada, wakina mama, lakini kuna wale imara. Tangu siku ya kwanza unatokea msiba, yuko hapa akiwaongoza wenzake, wafanyakazi wenzake kuwa kitu kimoja, kujua nini watafanya. Hongera na Mungu awatie nguvu sana.